Neno la Mungu. Twende kwa neno la Mungu. Ujumbe wangu leo in this Mother's Day, nilishinda kupatia kichwa gani, lakini hii is the heading of my subject this morning. Mothers worthy of honor. Mothers worthy of honor. Wamama wanastahili heshima. Wamama wanastahili heshima. Leo dunia wanaposema kwamba tunafurahia na kusherekea yale wamama katika ulimwengu walichangia. Walichangia kuweko na familia, kulea familia, kutunza familia yake na pia kusaidia jamii. Lakini hata hivyo kuna wengine haiwezi akadumu na kutumia vipaji yao na nafasi yao vizuri. Wengine watupa watoto wao. Ndio Isaya anapotabiri anasema kwamba wamama wanaweza sahau yule mtoto ananyonya. Si kuna wengine wanaweza fanya hivyo? Hata wanaweza tupa kwa choo mtoto tu amezaa. Leo ninaongea habari ya wamama wastahili sifa, na nikisema hivyo ule mama pia ako ndani ya mwanaume. Bwana sifiwe sana. If I don't mention man there, that woman is inside you when she came out. Na kwa hivyo leo tunazungumza habari ya mama wastahili sifa, wamama wa Yesu, wamama walionakiliwa katika hii maandiko. Tunaona wengi wao vile walivyopata sifa kwa sababu ya kuogofya Mungu, kumcha Mungu. Mothers today in the world are celebrated. And today as we are attending this service, I want to speak mothers who are worthy of all the honor because of their parenting, how they raised their life of us all. Because one time kulikuwako mama moja amenizaa na akanilelea, na pia wewe ulioketi hapa. And ndio tunasema leo tunapatia hongera na pongezi yule mama ambaye ametenda hii jukumu lake. The mothers who adopt children, and we praise them for that. When we came and met Mama Alkano and we married, I love this woman. Sababu mara ya kwanza tujakuwa na watoto, vita ilitokezea kule Chalbi, na kwa sababu akarudi upande hii. Then there are some girls walikuwa kwa shule yake wamehama upande hii. So it became our first girl kwa nyumba. Na kwa sababu sasa unajua wakati hii mzozo inatokezea haikaliki hata masomo, so the girl who came become a adoptee kwake darasa lake, lakini sasa anafuata wazazi hawako hapa, so she had to stay with us for the first time. Napokaa hapa ilikuwa watoto wawili kutoka Songa, na that period tu unajua ile machafuko, and our children walilala hapa. Tulitoka Loglogo, we slept here. Na wakati huo mimi natembea tu Gargarsa kutoka hapa, and it is so easy vile huyu anavyotembea. Leo unaona Pastor Godana anatembea na gari, alafu watu wanatamani maisha ya Godana. It was very hard life. Natoka kwa hiyo guest house naenda mguu, alafu narudi, hakuna hata chakula ya kukula, naenda hiyo guest house nakaa. None of you knows and where I came from. And then in the evening narudi fellowship. It is only this woman. Hata kama hatujaolewa, akipata mshahara anatuma fungu la 10. Na ile simu ya kwanza nimepata Ile fungu la kumi nimenunua na that's why I love this woman. Unajua? And I praise her today because it's an opportune time. Bwana asifiwe sana. I walked to Gargarsa like 5 years. And then today mtu tunafungua kanisa anaweka anasema kwamba oh sijalipwa. 5 years he knows. No salary, no mshahara, sadaka inatolewa tu, lakini tuna accumulate, Christmas ndio tunanunua na mbuzi alafu tunakula pamoja. So I have never had a salary for 5 years in Gargarsa. And I walk from here, I come here. So hapa tulipata watoto wangapi? Wawili. Alikuwa anakaa na Pastor John, kawa tatizo kidogo, akaomba mzazi wake ile Mosor, two girls, they stay with us, adopted. And then finally Susan left us another one. And so we love the mothers who has a big heart, and they can also love all the children equally, the one that they both with their, they carried equally. And you will rarely find those mothers, but they are living in this church. And I congratulate you, and I love you so much. So not only we are honoring them because they are parenting and raising life, they are also adapting life from where we read. They are also advocating for life, meaning they save life because they fear God. And so today, mali tumesoma, tunaangalia wamama watatu, washuri watatu katika ile vitabu tumesomea. We read in Exodus chapter 1 verse 15 to 22, we see two mothers here. And then we will also read Exodus chapter 2 verse 1 to 10. Let's read the scripture together and we will look these three mothers. Three mothers as we are honoring our mothers today because they are worthy of honor. Wamama hawa wanapata kupatia heshima. Exodus chapter 1 verse 15. The king of Egypt said to the Hebrew midwives, whose names were Shiphrah and Puah, when you are helping the Hebrew women during birth, childbirth, on the delivery stool, if you see that the baby is a boy, kill him. Now that's why I say there are mothers who advocate and save life. Why? Because they fear God. Bwana asifiwe sana. Hii ndio sababu leo tunazungumza habari ya umama wa stahili heshima. Kuna wamama hawa wawili katika historia wamenakiliwa, waliokoa maisha. Verse 19, the midwife answered Pharaoh, if Hebrew women are not like Egyptian women, they are vigorous and give birth before the midwife arrived. So God was kind to the midwife, and the people increased and become even more numerous. And because of the midwife feared God, he gave them families of their own. Then Pharaoh gave this order to all his people: every Hebrew boy that is born, you must throw into the Nile, but let every girl live. Hii ni segregation. Eh? Boy child imeitwa na wadada wamenusuru hapa kwa ukali wa Farao. Chapter 2. Now a man of the tribe of Levi married a Levite woman, and she became pregnant and gave birth to a son. When she saw that he was a fine child, she hid him for 3 months. Verse 3. But when she could hide him no longer, she got bamboo basket for him and coated it with turf and pitch. Then she placed the child in it And put it among the reed along the bank of the Nile. Verse 4. His sister stood at a distance to see what could happen to him. Then Pharaoh's daughter went down to the Nile to bathe, and her attendants were walking along the riverbank. She saw the basket among the reed and sent his female slaves to get it. Verse 6. She opened it and saw the baby. He was crying, and she felt sorry for him. "This is one of the Hebrew babies," she said. Then his sister asked Pharaoh's daughter, "Shall I go and get one of the Hebrew women to nurse the baby for you?" "Yes, go," she answered. So the girl went and got the baby's mother. Pharaoh's daughter said to her, "Take this baby, nurse him for me, and I will pay you." So the woman took the baby and nursed him. When the child grew older, she took him to Pharaoh's daughter, and he became her son. She named him Moses, saying, "I drew him out of the water." Praise the Lord. Leo tunaangalia wamama hawa na wengine kadhaa ambao tunaona kwamba Mungu alitumia. Ndio tunasema kwamba katika ibada hii wamama wastahili heshima. A mothers worthy of honor. Hawa mama wastahili heshima. Jambo la kwanza tunaona kwamba wanapasa kuheshimiwa kwa sababu ya vile wanavyojinyima na kulelea familia. Ya pili, na vile hawa wanatumikia Mungu kwa kujitoa katika hatari, katika kuogofya Mungu na kwa uaminifu. That is how those mothers, if we can describe them, they serve God so devotedly, so sacrificially. They have riskfully their life, and they fearfully and faithfully they serve God. That is why today we can celebrate even in the house of God as we celebrate them in our homes. Equally, they serve their family with all the diligence and the sacrifice. Mara mingine mimi naona mama yangu, and I remember, I go back, and then 1984 ilikuwa jilali kali sana. Majority of you are not born. Eh? Yellow maize, wale walizaliwa yellow maize tunakula, but I don't know where mom takes milk from, and she give me milk. Nile ya kukoroga, sio wa ng'ombe, lakini mimi nakunywa maziwa. Nani anapatia mimi? Mama. Natoa wapi? Sijui. Hakuna mzee, yeye nanipatia maziwa. And I told you what she told me. When you go for any celebration, kwanza shiba, enda. Na sisi hatuendi bila kukula wakati tunaenda sherehe, kwa sababu tuna misbehave huko kama tunaenda na njaa. So make sure that we are full before we go to any celebration. This is a very wise mother. Hallelujah. And she fed you. This mother. Kule jikoni, akiketi kwa hiyo jikoni ya jiwe tatu, na hiyo moshi, anahakikisha kwamba kila mtu anakula, alafu then ile makoko ile inabaki ndani ya sufuria. Sometimes they miss. Sometimes they miss. But still there are those mothers whom they first eat and they say, "Nyinyi tafuteni yenu." Lakini kuna wale wanajinyima, hakikisha kwamba everybody from the family must be fed. Huyu mama tunakaa pamoja na wao. Huyu mama amekulelea. Huyu mama astahili heshima kweli. Huyu mama astahili kupatia hongera kwa yale amefanya. So today we look at these three mothers and then more. Number one, we look at the mother of Moses. The mother of Moses.
In chapter 2 verse 1 we see baba ya Musa alioa mke wa Lawi. Lawi ni kama jamaa ameoa kama msichana yangu, kama Guye sasa. Msichana ya pastor ameoa. Mama ya Musa, the biological mother, she risked her life and hide. Unajua ile amri mfalme wa Misri alitoa, Farao alitoa nini? Nyinyi wa mama wanaozalisha wanawake, ukiona wa mama wale unazalisha ni kijana anatoka, unajua kuua mtoto wakati anazaliwa ni kitu kidogo tu, si ndio? Anasema ua, lakini unakuta kwamba huyu mama alificha yule mtoto, alizaliwa akaficha mwezi 3. How did she risk her life? She risked her life. She is very courageous. This mother, she is very faithful and full of faith, and she trusted. That touched God. Hiyo iligusa Mungu. Huyu mama amejihatarisha maisha. Huyu mama alikuwa na ujasiri. Huyu mama alikuwa na imani. Huyu mama alikuwa ametegemea Mungu, na iligusa moyo wa Mungu, akasaidia yule mtoto wake asipatikane kwa mwezi 3. Baada ya mwezi 3 akaona kwamba, kwa sababu unajua mtoto wa mama si wanalia, huwezi nyamazisha, siekilia hapa, lazima ijulikane huyu mtoto aina gani. So the baby is risking the life of the mother. Zamani wakati wa vita tunatoroka usiku. Usiku wakitoroka wale wa mama wa mtoto ndio wako na shida, kwa sababu adui wanasikia mali mama amejificha na mtoto analia. Nyinyi hamjapitia hiyo kazi. Sisi tulikuwa unajua vita, watu wamekuja wametuvamia, sasa mama ametuchukua sisi, anatoroka kwa msituni na adui ameingia kwa manyata. So huyu mtoto, wale wengine hata yule mzee anatoroka na kale, lakini nani ako na mtoto? Mama. Na akilia nani anapatikana? Nani ako katika hatari? Yule mtu mwanaume ama mama? Mama ako hatarini. And so this mother could not hide this baby anymore. Na akasema kwamba wacha niweke kwa hiyo maji. That is why we honor this woman, and her name is here because of her risk. Mothers are risk takers. Risk takers. They are very courageous again and so faithful, and their faith. Huyu mama ni hatari sana. That is why today Moses was born for a purpose and was preserved by God his life in such a circumstance for that purpose. Huyu mtoto wa huyu mama. So the mother raises her son. Baada ya hii risk alichukua, and you know what happened? But still God gave the mother, because of how she loved her baby, an opportunity. And then the mother followed the baby. The mother was paid and the mother nursed her baby. Well, she was nursing her baby. Huyu mama alikuwa anasema nini? Wewe mtoto. Kama mtoto anasikia kwa tumbo, si mlituambia mtoto anasikia wakati ulikuwa kwa tumbo. Na akiwa mdogo asikii. Mama Musa anamwambia, wewe Musa, wewe sio wa Misri, wewe ni wa Wayahudi, na wewe mtoto amezaliwa kwa kusudi la Mungu. Ujue hivyo, wewe sio wa hawa watu, hata mali yeye haikulu yako. That is how this mother raised this boy. She raised him and risking her life for the sake of her son. Risking your life, this mother seated here, for the sake of your family. Risking our mothers who have raised us, and all of us today are living better life. And she did not have that good life you have today. Wengine wakikuja kwetu hata mwili hata una mara nyingine ya kwamba ako amekonde sana mama, lakini yeye ajali. That is our mother. Still she's our mother. Bwana asifiwe sana. Still she's our mother. Even if you hold around and you are bragging and you can take any photo. Hata wewe siku moja utakonda hivyo. That is number one, that mother who raised and risk her life because of her son. A lot of us are doing that today. Kuna wamama wanalia katika kanisa, wako hivi. Yeye peke yake anajaribu kusomesha, anajaribu kuinua maisha yake, lakini Mungu atakupa neema siku moja, hata yeye atasema kwamba mahali Musa ameketi, hata yako ataketi kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe leo unahatarisha maisha yako, unapatia yote ulio nao na hata ule una, kwa sababu unataka mtoto wake awe mtu, kwa sababu ako na kusudi. One day he will become that big man you want. What you pray for, he will become. Don't give up. Number two, we see Pharaoh's daughter. Pharaoh's daughter adopted Moses, raised him for his divine call God created Moses for. Unajua Mungu anaweza tumia hata adui ambaye wanatafutwa na familia zao wewe, lakini Mungu anatumia yule adui bila kujua kulea wewe na kufanya wewe kufika katika kilele chako. Amazing. There is only God who can do that. Bwana asifiwe sana. Here the father is the one who commanded the killing. Here the daughter God command to go to the river because he has sent the child with a mission, the child with oil of anointing. Kiajabu sana. The same time he sent the boy, the mother she could not hide. Now he sent this one also to the river. Sasa mtoto wa mfalme anakosa nini kwa ikulu alafu aende kwa maji bahari? You don't understand the calculation of God. Mungu aliamuru msichana, na msichana alipo hajaua mtoto, hajaeleza baba yake. What did she do? She adopted the son. There are those kind of mothers who wako na roho ya shujaa, roho ya umama, walikuwa wanaona kwamba this must be a Hebrew children, and she said, na akachukua na akalea yule mtoto, na akalea yule mtoto. Lakini God uses the very weak vessel that you think called, you may think of. Si Biblia inasema kwamba mothers are weak vessel. Na naomba kwamba chunga. The Ten Commandment verse 5 tells, sheria ya tano nasema nini? Eh? Everybody, the Ten Commandment. Exodus chapter 20 verse 12. Nasema nini? Haya, kila mtu tuseme sasa kwa Kiswahili, heshimu baba na mama pate heri duniani. Okay. Haya, let's look at that one. Let's read that one. Bwana asifiwe sana. And then Ephesians chapter 6 to 3 anasema the same thing. Hii ni Exodus wakati sheria anapatia, anasema heshimu baba yako na mama yako na utapata heri duniani. The only commandment with the promise of God of the blessing. Sababu hii tunaheshimu wazazi wetu, hasa baba yetu na mama yetu. Leo tunaongea kwa hii siku ya wamama duniani, jinsi tunaona kwamba wamama wapasa hongera. Yesu asifiwe sana. This woman, they are weak vessels, and then they advance the kingdom of God even in the midst of their enemy. Wow. Na Mungu alitumia ule msichana wa Farao kufanya nini? Kuadopt Moses. That is a mother, not a man. That's why our mothers need to be honored. Number 3, a midwoman, a midwife mothers, Shiphrah and Puah. These two mothers, they saved the life of Moses. They acted as an advocate for the children. Kwani Farao angenyamaza kama wale wamama wajambia hivyo? What did the two midwife ya Hebrews, wa Misri walimwambia Farao when he came? He has commanded, he has given the order.
Sawa, what courage is that? What a courage is that, that those two mothers ya Egyptians wanakuja mbele ya Farao na wanaambia the king, anaambia nini ule mfalme? The Hebrew wives are not like Egyptian women. Before we comes, they are pushed. They have already delivered the baby. Bwana asifiwe sana. What an excuse. Lakini Biblia inasema kwamba hawa wamama wa Misri walisema tunaogopa Mungu. Who brought the fear? The God who made heaven and earth. Bring fear on you that you will not kill my sacred life. Bwana asifiwe sana. Mungu ambaye aliumba maisha, aliweka na aliweka moyo wa wale wamama wawili, hata kama wanazalisha wanawake, aliambia kwamba woga wangu utakuwa juu yenu. They really walimcha Mungu, walihofu Mungu. Sababu hiyo hawajaogopa hata mfalme. Those are the three mothers that today we can take the example. But all of them, look, yule ako katika imani kati ya wale wa mama ni mama ya Musa peke yake. The rest of the two, are they the children of believers? No, those mothers. But then they are the creation of God. Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu aliwatumia hawa. These midwives feared God and they saved the sacredness of life. Because of that, they even lied to the king. Walidanganya wafalme kwa sababu wanaogopa Mungu. Sometimes you can save your life, but you fear God, but you can still lie on earth to save your life. Hata Abrahamu alifanya. Lakini sijasema kwamba ongea uongo. Bwana asifiwe sana. Wasiseme pastor ameongea leo, unaweza ongea uongo kujiokoa. You must use wisdom where it needs to be. Yesu asifiwe sana. Today we can look some biblical examples of mothers who are worthy to be honored throughout the scripture. Not only those three, but I can mention several of them. Look at 5 points under this. 5 point. Number 1. Wamama tunaheshimu kwa sababu ya haya walifanya. Number 1, they became agent of influence in Old Testament in their leadership. They became agent of influence. Yaani wamama wanaweza kuwa wanadharauliwa katika wale wa zama zile, kwa sababu wamama wanasema hapana. Lakini Biblia inatuambia kwamba kuna wamama walikuwa agent ya influence ya katika uongozi katika ile nchi ya Israeli in Old Testament. One of them is called Deborah. Deborah ilikuwako mama katika uongozi wa taifa yao, kwa sababu yeye alikuwa mnabii na alikuwa pia hakimu, the judge who led Israel and directed the military strategy. Huyu mama demonstrated that God calls women to positions of higher authority even. Mungu anaweza inua wamama hata katika kiwango cha utawala na uongozi. Inawezekana. Na mojawapo tunaona kwamba ambaye Mungu ametumia kama agent yake ya kuwekea hawa watu wa Israeli wakati waliogopya, wakamwambia kwamba hapana, tunaweza. Na huyu mama anaitwa Dibora. Hata leo tuko na madibora wengi sana katika dunia, hata katika kanisa la Mungu. Ndiposa kanisa inaweza timiza kile ulimwengu Mungu ameweka kanisa lake juu, inaweza kufanya, ndivyo wanafanya. Esther ya pili, the queen, and she's also an advocate. Yeye Mungu katika maombi ya wale watoto wa Israeli tu alitumia Esther. Kuna wengine walisema kwamba watoto wamepanga mistari wanasimama ili mfalme akague yule ambaye ametayarishwa mfalme kuchukua baada ya yule mke wake alifanya kile amefanya. But God chose Esther because he wanted to use Esther to save his children.
Now, huyu Esther, msichana na baba, lakini uncle amelea. Look at the scenario. But even at that point, God used Esther for his generation of his church not to be destroyed by the authority of that time. Wafalme wa hiyo siku. Na alichukua, au alijihatarisha, hata kama ni bwana yake, ili sheria ya hiyo nchi upasi kuenda kwake kila wakati, lazima uko na appointment. Lakini yeye walijirisk kwa sababu waliposikia ile ripoti vile hao wanafanya. But this is a mother God used as an agent of influence. Number 3, Miriam, also one of the leaders in Old Testament that the Lord uses in the worship of Israel, and also she did the work of the Lord. Mama anachochea watu. Ya pili, the mothers who dedicated to the cause. That those mothers who were dedicated, wamejitoa kwa kile ambacho Mungu alitaka wao wafanye. Kile wanataka kufanya, they dedicated to the cause. They did not drafted away from it, not a single day. How did they dedicated to the cause why they are born? Number one, we see Anna, a persistent woman who prayed without the children. But today, she can act as a model for bringing deep heart desire to God with honesty and trusting Him in all. And she got the outcome of her prayer. Huyu mama. And she wanted a baby. Na hakuna kitu iliondoa yeye hiyo. She dedicated to that cause. That is the kind of the mothers we are giving praise today. We are saying Happy Mother's Day. We are honoring you. We are celebrating you. How little, how young, how old you are. No problem. Wewe ni mama shujaa. Kile ambacho wewe unataka kupata, hawezi akaondoka macho yake kwa hiyo kitu. Anna is one of them. Anna, she wanted a baby, nothing else. Bwana Yesu asifiwe sana. Na macho yake hajaondoa hiyo. Sio kile hata yule priest alimwambia kuhani, hajaondoa, hajakasirika. Mimi sijakuwa mlevi, ni moyo wangu na mwaga kwa Mungu. Ninajua ninahitaji kitu. They are dedicated to the cause what they want. That is why we honor them today. Another mother is mother of our Lord Jesus Christ. Huyu mama kukubali katika hiyo environment. Leo tusikie ya kwamba kitu kama hiyo ifanyike, na kwa kwamba hakuna kabila yote anakubali. Yeye watu waambia kwamba yule msichana ako na mimba, hajaolewa, unwedded woman, pregnancy. Unajua aibu hiyo yote alichukua, but she said, wakati malaika alikuja kwake, wacha mapenzi yako ifanyike. That is how this mother was dedicated to the cause. That's why we honor them. Mary. Another one I love so much is Eunice and Lois in 2 Timothy chapter 1 verse 5. Eunice and Lois. Nyinyi mnajua a mother wa mama ambao wanapitisha imani kwa wazazi watoto wake. Mama ya huyu kijana na grandmother yake wote wawili, they are dedicated to that cause. We said what we have we will transfer to our children. Wengi wetu katika ulimwengu wa leo, familia tunakaa tofauti na kile wewe unaamini na unaachilia watoto katika ulimwengu huu. Hii mambo tusipokuwa tunakaa kama hawa wamama wawili Eunice na Lois, tutapoteza generation yetu. Tuwe makini sana. Even as we celebrate you today, even as we honor our mothers for what God has used them to do, let them not divert their attention from our children. What is inside you, give to them. Hata wewe ulipitishwa kwa mama yako, ulipitishwa na wengine, hata wewe pitishia kama hawa wawili walipitisha imani yao kwa kijana yao. Na hii jambo ilipongezwa sana na Mitume Paulo.
Alipongeza sana wale huyu mama na grandmother ya huyu kwa vile wao walipitisha imani ya ukweli kwa huyu mtoto. And the boy lived to serve God. Amazing one is this: a mother dedicated to the cause. A mother dedicated to the cause. The woman, the Canaanite woman. Hii kwa sababu watu wengi wanaweza kosa kutojua hapa. Please, Matthew chapter 15 verse 21 and 28. Angalieni huyu mama. Kitu ya ajabu. Huyu mama wa Canaanite alikuwa anapenda mtoto wake sana na anataka Yesu amponye, lakini Yesu ampatie attention ile anataka. Leave that place. Jesus withdrew to the region. A Canaanite woman, okay. A Canaanite woman from that vicinity came to him, crying out, "Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is demon possessed and suffering terribly." Jesus did not answer a word. So his disciples came to him and urged him, "Send her away, for she kept crying out after us." He answered, "I was sent only to the lost sheep of Israel." He changed the attention. The woman came and knelt before him again. "Lord, help me," she said. The woman dedicated to the cause. Amen. Then he replied, "It is not right to take the children's bread and toss to the dogs." Look what this woman said. "Yes, it is, Lord," she said. Akakubali, ndio kweli, hiyo ni kweli. "Even the dogs eat the scrabble that fall from the master's table." Then Jesus said to her, "Woman, you have great faith. Your request is granted." And her daughter was healed at that moment. Why? Dedicated to the cause. She need nothing. As a mother, she only wants her daughter to be healed. But then Jesus could not give attention. Did she give up? No. Many could have given up. Many could have said, "Huyu mtu anajifanya sana. Hii kanisa inajifanya sana. Hao mahubiri wanajifanya sana. Hawa mama wanajifanya, wanaondoka katika ushirika wa mama." Mother, if you are on the cause, dedicate to that cause, you will get what you want. Lakini ukitoroka, you have given up. The enemy has won you. The enemy has won you. Don't give up. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, another one. Tulisema number 1, they are agent of influence. Number 2, tulisema kwamba they are dedicated to the cause, those mothers we honor. Number 3, these mothers, they are proclaimers of the gospel. They are the proclaimers of the gospel. Why do we honor them in the Bible? Kwa nini leo tunawataja hawa mama shujaa ambao tunasema kwamba wanafaa kuheshimiwa, wanafaa kupongezwa? Hata leo tunapokumbuka na ulimwengu wote umuhimu wa mama. They are proclaimers of the gospel. Anna, the prophetess, one of the first to recognize Jesus as the Messiah. Una huyu mama bwana wake alikufa, lakini Biblia inasema alibaki ndani ya kanisa kuomba, yeye na Simeoni mpaka Yesu azaliwe waone. And she remained dedicated prayer warrior, worshiping God, and she advanced the kingdom of God in that way. That mother called Anna, the prophetess in New Testament. Anna aliendesha injili ya Yesu. Hii ni sababu tunaheshimu wamama kwa sababu ya ushujaa yao. Number 2, the Samaritan woman. Mama ambaye sio hata katika ile ukoo Yesu alizaliwa. Wao ni half-caste, lakini Biblia inasema kwamba huyu mama baada ya kukutana na Yesu Kristo akawa mwinjilisti wa ajabu sana. Yeye akarudi alipokubali maisha yake vile yako na akakutana na Yesu katika ule kisima ya Yakobo, akaenda katika mjini akatangaza, kujeni ukauone Mesia. They proclaim the gospel. That's how faithful they are. How faithful they are. They, not only those two, this Mary Magdalene.
Tunajua kwamba alikuwa na tatizo, Mungu aliponya pamoja na wamama wengine. Wakati Yesu alikufa, wote waliogopa wa kukaa ndani. Ni hawa wamama wakakimbia kuenda kuangalia ili wakapake tena manukato katika ile kaburi. Wakati wanatoka, walikuwa wanataka kupaka ile manukato, lakini woga yao ni nani ataondoa lile jiwe. When they came, already miracle had happened. And they are the first witnesses of the miracle of resurrection. Those are the mothers. That's why we honor the mothers. For they proclaim the gospel. Even today, in any church you go, any church you go, they are the first hands ambaye wanatangaza, wanafanya hii imani isikome mahali moja. And by the way, do you know, the statistics said in Kenya when the research were done, and they said how the performance of the church members serving the Lord. Walisema kwamba wamama kanisa yote ile ilikubaliana, wakitaka kuenda misheni, wakitaka kufanya conference, they fund their activity, and then there is a big percentage of leftovers to be used another year. And the men, they organize mission, they organize conferences, they only budgeted what is equal to the service. After that, no leftover. They consume everything. That is the statistics. They said youth, they depends to be funded. Every church, wanarika wanataka nini? Wafadhiliwe. Wako na youth camp, wafadhiliwe. Wanataka kuenda retreat, wafadhiliwe. This is the statistics. Now, Bwana asifiwe sana. It is across all the churches in Kenya ile anasema kwamba imekubalika. Mungu atusaidie sana. That is why these mothers, they serve the Lord like this. Number 4, they are partners in the ministry and the mission of God. They are partners in the ministry and the mission of God. Number 1, Priscilla. Priscilla, she's a teacher and also a mentor. Acts chapter 18, verse 24 to 26. Alongside her husband, she mentored the leaders, Apollos, and helped explain the way of God more accurately, playing a crucial role in the early church for theologically sound church. Nani alifanya? Ule mama anaitwa Priscilla. Bwana asifiwe sana. Mama anaitwa Priscilla. Yeye wakati kanisa ya Korinto wanasema kwamba mimi ni wa Apollo. Kwa sababu gani Apollo? Apollo is a very eloquent person. He is very learned. Watu wanasema kwamba they identify themselves with this. Wengine wanasema kwamba mimi ni wa Paulo. Paulo ni wa miujiza. Mtu wa miujiza. They identify with this. Alafu wengine wanasema mimi ni wa Yesu. Ni mpole na yeye anafanya. They divided themselves and they said now comes Moses, Paul. Huyu Yesu amegawanyika. Nyinyi mnajipatia huyu ni wa Godana, huyu ni wa Moses, huyu ni wa Adi. Huyu kwendeni kama mnagawa huyu Yesu. Huyu Yesu hajagawa, huyu Yesu ni moja. Ni ya Godana, ni ya Adi, ni ya Moses. Yako kama uko naye potea naye mbali. Lakini Yesu ni moja, alikufa msalabani, alikufa kwa ajili ya kila moja. Bwana Yesu asifiwe sana. It's one God. Huyu ndio Paulo alikuwa anawaambia hawa. Friends, another one. Mary, Joan and Susan, they financially supported the ministry. Luke chapter 8 verse 1 and 3. Financially supported the ministry. Wamama hawa walitumia pesa zao wakaweza kuhudumu katika huduma ya Yesu, wakichangia pamoja na wanafunzi wake, wakiwalisha, wakitumia mali zao, mfuko yao, ya bwana zao, ya watoto yao, ya nyumba yao, wakilesha Yesu na wanafunzi. These mothers, they partner with God. That is why we honor even today. And finally, number 5, they are steward of home and community.
Hawa wamama unaona kwamba kwa nini tunaheshimu hawa, ndio wanatunza boma na wanatunza rasilimali pia ya community. Proverbs 31 inatuambia kwamba a woman full of wisdom, industrious, strength, working within the family and community to serve others, manage resources, provide labor at their home. Huyu mama ukiangalia Proverbs chapter 31, 27 to 31, you will find a very good things, and we want to read that one for these mothers and this church. Look, she watch over the ways of her household. Yeye anaangalia maisha ya nyumba yake. And does not eat the bread of idle. Yeye hapana kula chakula pasipo kufanya na mkono yake. Eh? Unaona hivyo? Wewe unaweka mama nyumbani, unasema kwamba mama asifanye kazi, wewe lea mtoto tu, kaa tu hapa. Wewe unakosesha huyu mama kile Mungu ameumba ndani yake. Bwana asifiwe sana. Eh? She does not want to eat the food of idle hand. Yaani bila kutengeneza na mikono yake. Iko maid ako hapa, anapika chakula, anachomeka, na yeye anakaa hapa peke yake anapaka ina. Hiyo sio nzuri sana. Mwambia jirani yako hiyo sio nzuri sana. Chomeka chomeka, alafu watoto wake wanasema kwa nini mama ananuka moshi moshi? Kwa sababu alitoka jikoni. Hakuna shida, ni mama. Lakini baadaye anaenda kuoga, anabadilisha marashi, anaenda ofisi. Yote ni yake tu. Bwana asifiwe sana. Yote ni yake. Hii ni sababu tunaheshimu yeye kwa sababu ya ile kazi. This is what it is. Her children rise up and call her blessed. Her husband also, he praises her. Many daughters have has done well, but you excel them all. Bwana asifiwe sana. Yeye anapita yote wa mama. Charm is deceitful, beauty is passing. Hiyo ni kweli. Nasikia? Hiyo inapita yote. But a woman who fears the Lord, she shall be praised. Give her the fruit of her hands, and let her own works praise her in the gate. Verse 23. Her husband is known in the gate. Hiyo nataka wanaume waangalie. Verse 23. Huyu mama anasema kwamba her husband is respected at the city gate. Kwa sababu gani? Vile yeye amefaa akikuja. Huyu ni bwana ya nani? Yule mama, si ndio? Huyu ni baba anasifiwa wapi? At the gate. Sasa kila mtu, yule mwanamke kwa nini anatamani bwana yako? Ni vile wewe unaweka. Kwa nini yule mwanamke anatamani bwana yako? Anatamani kwa sababu vile wewe unaweka, vile wewe unavalisha na vile wewe unalisha. Na yeye ni hata yake aende afanye hivyo. Kwa nini huyu mwanaume anapenda ule mwanamke mwingine? Vile huyu mwanamume mwingine ameweka hiyo mke wako. Si hata wewe ufanya yako hivyo. Ukitaka wewe mnono, nonesha. Ukitaka wewe slim, slimisha. Sasa wewe, what the shape you want? The shape you want. Bwana asifiwe sana. Ile unataka na utafurahia. Bwana asifiwe sana. Finally, brothers and sisters, Lydia, the hospitality and the commerce woman. Lydia, mama ambaye ni mkarimu na pia mwanabiashara. Acts chapter 16 verse 14 to 15. Now a certain woman named Lydia heard us. She was a seller of purple from the city of Thyatira, who worshiped God. The Lord opened her heart to hear the things spoken by Paul. Na huyu mama alifuata hawa, alisema kwamba hamtapita hapa. She's very good. Huyu mama alifanya nini watumishi wa Mungu? Because yeye ni mkarimu, akaingiza, akawalisha. Maana yeye ni mwanabiashara na alipatia kile ako nayo. Finally, Dorcas, she is charitable woman. Mama, Act chapter 9 verse 36. At Joppa, there was a certain disciple named Tabitha, which is translated Dorcas, This woman was full of good works and charitable deed which she did it. Na wamama wako aina hii yote, Biblia inatangaza. Biblia inatangaza aina hii yote. Ya kwanza inatutangazia kwamba wamama ni wale ambao wanachochea katika uongozi na wanaonyesha ya kwamba yeye pia ako na uwezo ya kufanya. She can influence and God used them as an agent of influence. Kama ametumia wale wamama, hata leo wamama wetu na mama yetu yeye anatumia. Ndio leo tunaheshimu. They are the proclaimers of the gospel. Wao ndio wale ambao wametangaza injili wa Bwana wetu Yesu. Sio wale tu, hawa pia walikuwa wamepartner na injili ya Mwokozi na wakisupport na mali zao. Hawa wamama. These are all what the mothers can do, and that's why we said mothers worthy of honor. Mothers worthy of honor. May the Lord help us, even as we are listing the work of these mothers in the scripture. May this be translated to us who live on earth today. Where are you? Do you fit the feet of these mothers? I'm talking to men and women who are inside, even if we are celebrating our wives, our mothers, and our mothers, mothers to be who are in the house. This is a very good day that the world is recognizing to celebrate and honor the contributions of our mothers in the world. And in the scripture, they contributed this much. That is why we honor them. They save life. They advocate for life by risking their life, by being faithful, by sacrificing, by dedicating to the cause why they exist and live. May God help us as we live to serve Him. May we be that men and that women who are committed to the cause of God, who are dedicated to Him at all times. And God will be glorified and He will be honored in our life. May the Lord bless you. Shall we pray together? Let the living water, as we are looking up, and then may the living water flow in you. Let your living water flow in us. Let your living water flow for my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burden unto you I roll. Let your living water flow for my soul. Let your Holy Spirit come, take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burden unto you I roll. Jesus, my Lord, Jesus, Jesus, Abba Father, Father, my Lord, Father, Father, sweet Spirit, Spirit, Holy Spirit, Spirit. Baba Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru adhuhuri wa leo. Asante kwa ajili ya neema yako juu ya wanadamu ulimwenguni. Ikiangali tu wenye dhambi, ulionyesha upendo wako Ukatuita ili Mungu tuwe mashahidi wako. Na leo kwa sababu ya wamama wetu, mzazi na mke na watakaye kuwa wazazi, tunakuheshimu kwa ajili yao, maana umetumia katika maandiko. Na leo tuko ndani ya hiyo hekalu kama waliotumia waliotutangulia, hata leo hivyo hivyo unaendelea kuwatumia, na tunasema jina lako litukuzwe. Bwana, wamehatarisha maisha yao kulea watoto wao, wamejinyima, na Mungu wa mbinguni ukawasaidia na wakawa na watoto ambayo Mungu wamekuwa wa baraka kwao. Wamepitisha kile uliwapatia, mbegu ya imani ambao Mungu uliweka ndani, wamepitisha kwa watoto wao, wamelea nazo, Mungu wa mbinguni somesha, na wamesimama na katika hali yote leo Mungu wamekuwa shahidi wa andiko lako. Wamesimama na kasi yako kwa mfuko yao, kwa maombezi, kwa kutembea. Mungu wakumbuke wamama na mafamilia zao katika jina la Yesu, kwa namna wanavyokutumikia katika jina la Yesu. Wamejinyima na wakadedicate maisha yao kwa ajili ya Mungu wa mbinguni kule uliowaitia. Na hivyo Yesu, tunawakabidhi kwako, tukiwaombea walio ndani ya hekalu katika makanisa yetu yote ulimwenguni. Bwana wetu Yesu Kristo, uwatende wema na uwatumie. Bariki nyumba yote ambao hawa mama Bwana wanalisha, wanatunza na wana Mungu wa mbinguni fanya kwa bidii kwa sababu ya kuogofya jina lako. Tunakurudishia sifa na shukrani. Asante kwa siku ya leo. Tubariki na baraka zako kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tunaweza simama kwa miguu yetu. Bwana awabariki sana. God bless you so much.